Ndugu mtazamaji au msikilizaji, naomba unisikie kwa ufupi asubuhi ya leo. Anapenda kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo anaweza kutulinda na vile anavyotupigania ambao tulikuwa wakufa, hatukustahili hata kuishi. Lakini nataka nizungumze kilichonikuta asubuhi ya leo, na nataka nizungumze hasa na taifa la Tanzania au nizungumze na viongozi wa Tanzania. Lakini nataka nizungumze na viongozi hao wa Tanzania ikiwemo askari wa usalama wa taifa. Nataka nizungumze ya kwamba ilikuwa ni asubuhi ya leo kwenye muda wa saa 10 ambavyo nilikuwa nimetoka Isyesye naelekea Kabwe ili nikapoiti viatu Sido. Nimekutana na vibaka walikuwa wanne ambao walinikabili kwa namna yoyote. Nilijitahidi kujiepusha kwenye mikono yao nikakimbia, lakini haikuwezekana, ilishindikana kabisa. Mmojawapo akawa amenikamata. Basi alipokuwa amenikamata na wengine wakawa wananikimbilia ili waweze kunizuru au kuchukua mali nilionayo mikononi mwangu, lakini haikuwezekana. Baadaye nikaendelea kupiga kelele, akajitokeza mlinzi mmoja na kutaka kuzungumza sana kwamba mwacheni, ndipo wakawa wameniachia, nikawa naendelea na shughuli zingine. Lakini nataka nizungumze na maaskari wa usalama wa taifa ya kwamba akati yupo mzee Magufuli haikuwezekana hayo mambo kuwepo, haikuwezekana kabisa, na alikuwa ameyadhibiti. Nyinyi mmeshindwaje kuyadhibiti hayo mambo? Na hivi tutatembeaje kwa kujihatarisha maisha yetu hivyo? Na kwa sababu hiyo tumejihatarisha maisha. Ukiona hilo jambo lililonikuta siku ya leo, aisee, hapana, isingekuwa tu Mungu au yule mtu aliyoweza kushughulika na kutaka waniachie, basi wewe jua tu ningechukuliwa mali au pengine wangetoa hata nafsi yangu. Nataka nizungumze na watu wa usalama wa taifa au askari wa usalama wa taifa ya kwamba ikiwa hamyaoni haya, basi na nyinyi huenda mnahusika, kwa sababu mimi ninachojua kabisa kabisa, wapo watu wamepata shida, wapo watu wanaibiwa, wapo watu wamenyang'anywa mali zao, umeacha tu. Na nataka nizungumze kwamba hivi, ikiwa hamyaoni haya, tutazidi kuongea, tutazidi kuongea sana, kwa sababu tunaonewa sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba tusaidieni tu kwamba kushughulika na hawa vibaka, tusaidieni sana kushughulika na hawa vibaka na kuwaondoa kabisa wasiwemo, kwa sababu tutaanza kuogopa kusafiri sasa, itakuwa shida. Ina maana tutakuwa tukisafiri tu asubuhi. Sasa wengine shughuli zetu ni hizo za kuanzia usiku huo, ndio tunakuwa na shughuli za aina hiyo. Kwa hiyo tutashinda kufanya shughuli zetu kwa sababu ya kuwaogopa vibaka. Nataka niwasihi viongozi au wa usalama wa taifa, nataka niwasihi kwamba jitahidini, fanyeni kazi ambayo mmeambiwa mifanye. Ikiwa imeshindikana, basi acheni, kwa sababu mmepokea mishahara ya bure, kazi haifanyiki. Haleluya, amen.